Karibu mgeni mwema mtukufu mwezi Ramadhani, mwezi ulo na neema katujalia wetu manani. Ramadhani mwezi mwema, imeshuka yetu Qur'ani.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, katika silsila kama hii ambayo kwamba ni silsila ya watu wa peponi inayoletwa kwako kwa hisani ya Tisona, baraza ambalo kwamba ni lenye kushughulikia mambo mbalimbali ya kuhudumikia jamii. Wana madrasa ya kusomesha watoto, wana madarsa ya kusomesha wakubwa, lakini vile vile wana haraka nzuri ya kuhuisha minasaba ya dini kwa kuhusisha wanazuoni mbalimbali na mashekhe mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, awajazi kheri, awape nguvu wasimamizi kuendeleza khairati kama hizi biidhnillah. Katika msimu huu wa Ramadhani ama msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba umetukabili, tutakuwa na silsila ya kueleza watu wa peponi. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa khairati, mwezi uliokuwa bora zaidi, mwezi pekee uliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim kwa jina Mwenyezi Mungu akatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Na wanazuoni wanatuambia ashuhuru ka auladi Yaquba, miezi ni kama watoto wa Nabii Yaqub. Watoto wa Nabii Yaqub walikuwa 12 na miezi vile vile ni 12. Katika watoto 12 wa Nabii Yaqub aliyekuwa akipendwa zaidi ni Sayyiduna Yusuf, na katika miezi 12 unaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Ramadhan, na ndio maana ukatajwa katika Al-Qur'an Al-Karim kwa jina. Na katika watoto 12 wa Nabii Yaqub, 11 walipata kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kusamehewa madhambi yao kwa kupitia ndugu yao ambayo kwamba ni Sayyiduna Yusuf. Na vile vile madhambi ambayo kwamba tunayafanya katika miezi 11, huo ni fursa adhimu unapofika mwezi wa Ramadhani kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi ambao kwamba unamhifadhi mwanadamu na unamuinua katika daraja ya ubinadamu na kumtoa katika sifa za kihayawani, a'azzakumullah. Unamuonesha mwanadamu kuwa atakikana ajipambe na sifa ya ittiqa, ya kujikinga. Kujikinga na nini? Yani kujikinga kutokamana na tumbo lake lisiwe ndiyo sheria yake, kwa sababu wanadamu kama wanavyosema maulama hawatofautiani kwa kupitia wanavyovimiliki, hawatofautiani kwa kupitia makabila yao, hawatofautiani kwa kupitia vyeo walivyokuwa navyo, bali wanatofautiana kwa kupitia matumbo na sheria za matumbo namna zinavyowapeleka. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anaweza kuliendesha tumbo lake, huyo ndio amekamilika katika ubinadamu. Ili tufikie hilo, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ibada ya saumu, ili mafungamano kati yangu mimi na mwanadamu mwenzangu yawe ni mafungamano ya kiubinadamu, yasiwe ni kama mafungamano kati ya mwanadamu na hayawani, kati ya mwanadamu na punda. Anampa chakula kichache, anamweka na njaa, lakini anampa kazi nyingi na kumwadhibu. Ili nimhisi ndugu yangu ambaye kwamba analala njaa, mara nyingine anakosa chakula, na mimi nipetie maumivu ya njaa, nijue hali yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea ibada kama hii ya saumu ili tufike katika daraja ya huruma kama hiyo ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu wale ambao kwamba hawapati chakula hata katika siku zingine ambazo kwamba si za Ramadhani. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama tulivyoashiria kuwa katika msimu wa Ramadhani ya mwaka huu tutakuwa na watu wa peponi na kueleza sifa za watu wa peponi, ili mimi na wewe tujipambe na sifa kama hizo, tuweze kuwa katika wale watakokuwa chini ya bendera ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kuwa pamoja na yeye katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Mgeni mwema mtukufu mwezi Ramadhani.
Mwezi ulo na neema katujalia wetu manani. Ramadhani mwezi mwema, imeshuka yetu Qur'ani, kitabu kilicho bora tuisomeni Qur'ani. Ndani yake Ramadhani imeshuka Qur'ani, isiyo na shaka kwetu tuisome kwa yakini.